Wakati huu ambao Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni na baadhi ya mechi pia zinamaliziwa maliziwa, ratiba ikiendelea kukamilishwa ili pia kuweza kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye maandalizi ya msimu ujao wa 2021 ambayo pia anadaiwa kwamba hayatakuwa ya muda mrefu kwa kigezo cha kwamba corona ilituvuruga kidogo hapa katikati. Kwa hiyo ratiba mbalimbali pia zitatakiwa kuwa fixed, na ikumbukwe pia dirisha la usajili litafunguliwa mara moja tu mara baada ya ligi kuweza kumalizika, na mara baada ya hapo timu zitaanza kuweza kufanya majukumu ya kuweza kujua wapi pa kufanya marekebisho, nani wa kumchukua, nani wa kumwacha. Sasa hapo kwenye kumwacha ndo pagumu zaidi. Katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inaelezwa kwamba wako baadhi ya wachezaji, idadi yao nitakutajia hapa, ambao wanaachwa ni kina nani, pia majina yao yako wazi na kwa nini pia wanaachwa, sababu zote ziko bayana. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unaungana na familia hii kubwa ya Dream Online TV inayokupa na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia ulimwenguni. Unaweza kutembelea pia Instagram at Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Naelezwa kuwa wachezaji ama nyota saba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, safari yao itakuwa imefikia tamati kikosini hapo kutokana na sababu mbalimbali kunako msimu wa 2021 hawataonekana tena dimbani. Kumbukwe wako baadhi ya wachezaji ambao walionyesha kiwango kikubwa sana msimu huu wa 19-20 na wako baadhi ambao hawakupata hata nafasi ya kuweza kuonyesha kipaji chao ama kile ambacho wanacho kutokana na idadi kubwa ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa yote hayo yamewafikisha katika hatua ambayo uongozi wanataka kuwapa mkono wa kwaheri, lakini pia kuwashukuru kwa muda wote waliokuwa pamoja na kwenda kutafuta changamoto mahala pengine. Kumbuka msimu uliopita pia wa 18 na 19 Simba waliweza kuachana na wachezaji kadhaa kama kina Emmanuel Daniel Okwi, kina James Kotei na wachezaji kadhaa kama kina Asante Kwasi, kina Paul Bukaba, Joko Murshid, walikuwa wachezaji wengi kweli kweli, kina wachezaji wengi ambao walikuwemo na waliondoka kiwemo kina Salamba na baadhi yao wengine ambao walishakwisha kuweza kuondoka. Taarifa zinaeleza kuwa mpango mkubwa wa Simba kufanya maboresho ndani ya kikosi hicho ni kuleta ushindani kwa msimu wa 2020 2021, lakini pia kuelekea katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba amepata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19-20, lakini pia ikiwa ni mara ya tatu mfululizo kuweza kunyakua ama kuchukua ubingwa huo wa hapa nyumbani Tanzania. Simba wamefanikiwa kuwa na kikosi bora ambacho kilionyesha ushindani wa kutosha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya kikosi ambacho kilikuwa katika kiwango cha hali ya juu kuweza kuonyesha kile ambacho kwa kiasi kikubwa ilistahili kuweza kutoa ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo. Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zilianza vizuri sana Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kwamba zilianza ushindani huo vikiwa chini ya kocha Aussems Patrick, lakini kwa sasa pia wakiwa chini ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye alimpokea mwenzake kijiti hicho mara baada ya kutimuliwa kutokana na kutokuelewana na uongozi kwa masuala kadhaa ambayo sababu zaidi ya hizo hazikutolewa na kueleza nini ambacho kilikuwa kilichosababisha masuala haya. Lakini yote kwa yote, kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa wanaweza kusepa ama kuondoka msimu ujao ni pamoja na wachezaji kadhaa ambao nitawataja hapa, ambao kiasi kikubwa utafahamu kuhusiana na kile ambacho kitachukua nafasi, na najua idadi yako ama majina pia utakuwa nayo. Miongoni mwa wachezaji hao ni mchezaji aliyepelekwa kwa mkopo katika klabu ya Police Tanzania, namzungumzia Marcel Kaheza, kwa ambaye ameenda kwa mkopo pale katika mkataba wake unamiguka kama kumalizika mwishoni mwa msimu huu na hajaitwa mezani tena. Inaelezwa anaweza kuibuka Morocco ambako kuna timu inahitaji saini yake ama mchango wake. Lakini mchezaji mwingine ni Mohamed Rashid anayekipiga JKT Tanzania kwa mkopo, mkataba wake pia unaisha, mpaka sasa hajui hatima yake. Shiza Ramadhani ya Hayakichua kiungo ndani ya Simba hajawa na nafasi kikosi cha kwanza tangu aliporejea akitokea nchini Misri, naye anatajwa pia kuunganika kwenye idadi ya wachezaji saba ambao huenda nao pia wakatupiwa virago ama wakapewa mkono wa kwaheri kutokana na kutokuwa na nafasi katika kikosi hicho. Lakini mwingine ni Brazil Tairone Santos, raia wa Brazil, hajawa chaguo la kwanza mbele ya Sven Vandenbroeck, naye pia anapewa mkono wa kwaheri kutokana na jinsi ambavyo kwa kiasi kikubwa Nadhani hata nafasi ambayo alikuwa akizipata bado hakuzitendea kazi vizuri kutokana na wakati ambao ameupata mgumu, kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo katika nafasi anaocheza. Kumbuka kuna wachezaji kama kina Erasto Nyoni, Pascal Seji Wawa, Kennedy Juma, yuko Yusuf Mlipili ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanacheza katika nafasi ambayo anacheza Tairo Santos, beki huyu ambaye kwa kiasi kikubwa miongoni mwa mabeki ambao naye ni mchezaji atakayeondoka katika msimu huu, hajapata nafasi nzuri sana mbele ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck na benchi zima la ufundi. Lakini mwingine ni Sharaf Eldin Shaiboub, kiungo huyu raia wa Sudan, mara baada ya kurejea kutoka nchini kwao Sudan ambako alikwama kutokana na janga la corona, amekuwa adimu kuonekana kikosi cha kwanza, kitu ambacho pia kinaashiria moja kwa moja mipango na ratiba na andiko la mwalimu katika ripoti yake maalum kuhusu namna na jinsi ambavyo msimu ujao 2021 amepanga kuweza kuanza nao. Ni moja ya vitu ambavyo nadhani pia vitasababisha kuweza kupangua na kuweza kumegua kikosi hicho na kuweza kuondolewa ndani ya kikosi hicho. Lakini mwingine ni Hassan Dilunga, mkataba wake unamalizika na inaelezwa kuwa anahitaji dau la milioni 80, jambo linaloleta mvutano ndani ya timu hiyo. Lakini dau limekuwa kubwa kuliko kile ambacho uongozi ulipanga kuweza kukifanya, na mara baada ya kufanya masharti hayo pia imefikia katika wakati ambao mjadala umekuwa mzito, kuvuta ni kuvute. Wako baadhi wanaosema aachwe aondoke, dau hilo ni kubwa kuliko, lakini wako baadhi ambao wanatetea aendelee kubakia kutokana na kiwango kikubwa alichokionyesha. Tukubaliana pamoja kwamba Hassan Dilunga HD ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa katika kiwango kikubwa msimu huu wa 19-20, na kama Simba watafanikiwa ama hawatafanikiwa kuweza kumbakisha, basi huenda wakawa wamempoteza mchezaji mwingine ama watampoteza mchezaji mwingine ambaye kwa kiasi kikubwa ataondoka akiwa na wakati mzuri sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Pale ambako amekuwa akitokea bench pia amekuwa akifanya vizuri, lakini pale ambako amekuwa akipata nafasi ya kuweza kuanza pia amekuwa akifanya vizuri. Miongoni mwa wachezaji anaojua kubadilika na mchezo, kwenda na mchezo, lakini pia kufanya mchezo kuwa mzuri na bora zaidi pale ambako anaingia katika kikosi hicho cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kiasi kikubwa niko tayari pia kuweza kujuza lakini pia kukufahamisha kuhusiana na uhalisia wa kile kinachoendelea kwa sasa hivi. Dilunga alishawahi kusikika na kusema kwamba anataka kwenda kupata changamoto mahala pengine, na anadai anazo ofa kutoka nje ya Tanzania ambazo anataka kwenda kujipima na kupata changamoto kutoka kwenye klabu nyingine, licha ya kwamba amekuwa katika klabu ya Simba na kufanikiwa kuonesha mafanikio makubwa kutokana na kiwango ambacho alikuwa nacho na alichokionyesha pia katika michezo mbalimbali ambayo Simba imefanikiwa kuicheza. Ni kweli kwamba tutakubaliana kwa pamoja, Dilunga amekuwa ni miongoni mwa wachezaji mwenye mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa uwezekano mkubwa wa kuendelea kusalia na kuendelea kufanya vizuri upo wazi. Kwa hiyo nadhani dau hilo alilolitaja la milioni 80 ni moja ya vitu ambavyo vitasababisha kuweza kuwa na mvutano na mwisho wa siku tutajua kipi ilichofikiwa mwafaka. Nadhani na thamani hiyo ya kuweza kuongezewa mkataba wa milioni 80 ama dau hilo ni kubwa zaidi kutokana na kiwango alichokwisha kukionyesha kama mchezaji mzao hapa nchini Tanzania. Rashidi Juma, huyu ni kinda mdogo wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa kuwa atatolewa kwa mkopo kwenda Polisi Tanzania kama ilivyokuwa kwa Marcel Kaheza ambaye naye pia hajarejeshwa tena katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inaaminika kwamba endapo akienda Polisi Tanzania huenda kiwango chake kikawa kikubwa kutokana na wakati ambao anao, lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ameonyesha uwezo wake mkubwa pale ambako alikuwa akipata nafasi, na ikumbuka kwenye mashindano ama michuano ya kimataifa ambayo ilipigwa msimu wa 18-19, Simba ikitinga hatua ya robo finali, ni miongoni mwa wachezaji ambaye alitumika katika nafasi tofauti tofauti ikiwemo beki wakati ule ambako inakumbukwa Shomari Kapombe alikuwa na majeraha, lakini pia Zana Omar Coulibaly alipokuwa akiumia na alikuwa akitumika kama sehemu ya wachezaji na alisaidia kwa kiasi kikubwa. Mikimbio yake, spidi yake, ni miongoni mwa wachezaji aliokuwa na mchango mkubwa, lakini tangu kuja kwa Sven Vandenbroeck hajawa na wakati mzuri sana kwenye kutumika katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika michuano mbalimbali ambayo Simba imefanikiwa kuweza kuicheza hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania kwa kiasi kikubwa, na hivyo atatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo anatimiza idadi ya wachezaji 7 ambao hawa ni miongoni mwa wachezaji wengine watakaotolewa kwa mkopo, lakini wengine wakitaka kuondoka na wengine wakiwa hawajaonyesha kiwango kizuri, na hivyo wako hatiani na wasiwasi mkubwa kuendelea kusalia katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Masingiza amesema kuwa wataweka wazi hivi karibuni wachezaji ambao wataachana nao na watakaopata ripoti kutoka kwa benchi la ufundi kocha Sven Vandenbroeck kwa kushirikiana na wenzake akiwemo Selemani Matola, kocha msaidizi Na wenzake wengine akiwemo Patrick Rimam ambao huyu ni meneja wa benchi la ufundi, wataeleza kwa kiasi kikubwa namna, na ripoti sio ya kukandamiza, ni ripoti ya kueleza responsibility ya wachezaji, namna ilivyotimizwa, mchezaji gani alifanya nini, ilikuwaje na nini ambacho wanadhani kifanyike juu yake kitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wakati huu ni wakati mzuri pia wa kuona namna gani wa kuweza kukiandaa vizuri kikosi hicho na hali iweze kuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo hii ni moja ya vitu ambavyo vitakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na wakati mzuri wa kuona hawa wachezaji ambao wanaweza kupelekwa kwa mkopo, lakini hili linaweza kuwa ni mfano mwingine tena kwamba wachezaji waliotolewa kwa mkopo katika msimu wa 18 na 19 wengi wao hakuna aliyerejea tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tukianza na yule Mo, mchezaji ambaye alikuwa ana kiwango kizuri sana, lakini pia kulikuwepo na kina Bukaba Paul ambao wako pale Namungo, Marcel Kaheza miongoni mwa wachezaji ambao walitolewa kwa mkopo pia kukiwa na matumaini makubwa juu ya uwezekano wao mkubwa wa kuendelea kujijenga na kuweza kurejea baadaye, lakini yote haya yameshindikana, na hivyo hawa wanaotolewa kwa mkopo sasa hivi inawezekana tena nao wasirejee katika kikosi hicho kama wataendelea kutolewa kwa mkopo, lakini mwisho wa siku kiwango na kuendelea kumaintain kwenye kile ambacho walienda kukitafuta katika timu hizo walizopelekwa kwa mkopo. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV, ni kualike wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa zaidi, tunaelekea mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara. Pazia linafungwa la ligi kuu, lakini tunafungua pazia la usajili ambalo litakuwa likileta uratibu na kufahamu timu gani imesajili mchezaji gani. Tetesi zote sasa tunaanza kuprove yale yaliyokuwa yanasemwa. Je, kuna ambalo litatimia au kuna ambayo pia yataweza kuwa serious kama ambavyo baadhi ya wachezaji wa nje ya Tanzania wametajwa kwamba wanahitajika na klabu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Yanga, Simba, Azam na baadhi ya klabu zingine ambazo zimejipanga kuweza kufanya usajili wa nguvu katika kuona namna na jinsi ambavyo wanaweza kuongeza nguvu katika vikosi vyao kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kuelekea kwenye msimu wa 2021. Kila timu itatamani kuweza kufanya vizuri. Tumepoteza Singida United kwenye ligi kuu Tanzania bara. Timu gani zingine zinaungana na Singida United kwenda kushuka daraja? Ikumbukwe msimu huu pia kuna punguzo la timu kwenda kusalia timu 16 kwenye msimamo ama kwenye ligi kuu, kama sio 14 nadhani hivyo, something inaweza kukaa hivyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia kwa msimu huu vinaweza vikaathiri zaidi kwa kiasi kikubwa ni pamoja na timu ambazo zinashuka, kama zisipojipanga vizuri huenda tukazisahau kwa muda mrefu zaidi, kama zilivyo Toto Africans. Ni baadhi ya timu ambazo zimeshuka daraja na hazijawahi kurejea tena kwa kipindi cha hivi karibuni. Ziko baadhi ya timu ambazo zimepanda ligi kuu Tanzania bara ikiwemo Dodoma FC, lakini pia imepanda Gwambina. Ni moja ya timu ambazo zimekuja vizuri. Sasa ujio wao uje na nguvu kama ilivyokuja Namungo, na Namungo pia msimu ujao iendelee kufanya vizuri kadiri ambavyo uwezo wao umeonyesha katika msimu huu wa 19 na 20. Kila laheri kwenye kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Simba wana michezo miwili, watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union, watakuwa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, na hapo ndipo ratiba ya ligi kuu Tanzania bara itakapotamatika. Lakini pia wataelekea pale Sumbawanga Rukwa kunako uwanja wa Nelson Mandela tarehe 2 mwezi wa 8 kuipiga katika fainali dhidi ya Namungo. Nani atakaibuka mshindi na bingwa katika fainali hiyo ya Azam Sports Federation Cup mara baada ya nusu fainali Simba kumfunga Young Africans na Namungo kumfunga Sahare All Stars bao 1-0? Macho na masikio yatakuwa pale tarehe 2 mwezi wa 8. Karibu na uwe na wakati mwema kutufuatilia, kisha pia una subscribe.